FPL, karibu tena katika kipindi chako cha FPL Swahili. Kama kawaida uko nami Ramadhan Mwanana ambaye nakuletea kipindi hiki. Na kama ilivyo ada, kila game wiki tunakuwa tunajiandaa kwenda kwenye game wiki inayofuata. Kwa hiyo na kupatia madini wachezaji ambao ni wa muhimu wa kwenda nao kwenye game wiki inayofuata. Na nimekuja na list yangu hapa ya wachezaji kama 10 hivi ambao watano ni wachezaji ambao unatakiwa uwaangalie kwa jicho la pili. Kwani hawa ni wale ambao ni wachezaji ambao wanaweza wakafanya vizuri sana katika game wiki zinazofuata. Lakini pia nimekuja na list ya wachezaji ambao wanaonekana wamefanya vizuri ijapokuwa muda wowote wanaweza wakakutenda. Kwa hiyo wape muda, usiwakimbilie kwa muda huu. Wape muda uone watafanya vipi katika game inayokuja ili uweze kwenda nao maybe katika game zinazofuata. Lakini kwa sasa hivi wape muda kwanza. Mchezaji wa kwanza ambaye nataka nimuongelee ambaye ni mchezaji wa muhimu unatakiwa uwe naye katika timu yako ni Haaland. Jamani, nina watu wanazidi kuniuliza mpaka sasa kwamba unaye Haaland? Oh, Haaland ni wa muhimu. Oh, jamani, huyu ni mchezaji ambaye hutakiwi kumkosa katika timu yako. Anaweza akakupa pointi chache mara moja mara mbili, lakini anapokuja kufanya vizuri unaweza ukawa unapotea sana katika wale watu ambao wanakuwa wako juu katika ligi yetu ya FPL Swahili au katika ligi zenu ambazo mko nazo au pale kule duniani. Kwa hiyo tujitahidi sana, huyu ni mchezaji ambaye anatakiwa awepo katika timu, asitoke kwa sasa hivi mpaka pale atakapoumia au tukasikia bana kafa. Lakini sasa hivi bana, yeye inatakiwa uwe naye. Usimuache huyu mchezaji. Na nakwambia tena usimuache. Haaland jamani atakuja kufanya vizuri zaidi katika game zinazokuja. Kwa hiyo yani usimweke mbali. Game inayofuata anacheza na West Ham. Game inayokuja anacheza na Nottingham Forest. Game inayofuata anacheza na Wolves jamani. Huyu ni mtu kweli unamwacha katika timu yako? Tusije tukalaumiana baadaye. Ukisikia kafa mtoe. Au bana huyu kaumia kavunjika goti miezi mitatu mtoe, lakini kwenye mechi za kawaida kawaida hizi anatakiwa awepo katika timu yako. Mchezaji mwingine ambaye tunatakiwa tuende naye au tunaweza tukamchukua ni Heung-min Son. Huyu bana ni midfield, amekuwa listed kama midfield katika FPL, lakini tumeona game iliyopita Postecoglou amemtumia kama striker wa juu na ametupia goli 3, kachukua points zake 20. Kwa hiyo tunaamini ni mmoja wa wachezaji ambao game week zinazofuata ataendelea kucheza pale pale juu, kwa sababu Richarlison alipewa nafasi katika game mbili zilizopita lakini hakuonyesha chochote. Na sasa hivi tumeona kabisa Postecoglou anamtumia Richarlison katika zile mechi ambazo ni za kupumzisha watu ambao ni wakubwa. Kwa hiyo tunaamini Son ataendelea kutumia nafasi hii kucheza nafasi ya striker pale Spurs. Kwa hiyo akicheza pale juu anakuwa ni hatari zaidi. Kama tulivyoona game iliyopita akapiga goli 3, kwa hiyo tunategemea magoli mengi sana kutoka kwa Son. Mchezaji mwingine ambaye tunatakiwa tuwe naye katika timu zetu ni Udogie. Huyu anaitwa Destiny Udogie, ni defender pale Spurs, na kidogo sasa hivi value yake imepanda baada ya kuwa anafanya vizuri, na ni mtu ambaye anaonekana kabisa atakuja kuleta mapinduzi makubwa sana katika defenders. Alikuwa ni ana price ndogo, lakini sasa hivi amepanda kidogo, japo amepanda kidogo, lakini kama una nafasi ya kuweza kuwa naye basi kuwa naye. Japokuwa ana game na Liverpool, lakini pia ana game na Arsenal, game 6 na 7 anacheza na Arsenal na Liverpool. Kwa hiyo bado ni defender ambaye unaweza ukaangalia, kwa sababu game na Manchester United alipata point 5, kwa hata hizi anaweza akapata pointi zozote, kwa sababu ni mchezaji mzuri sana. Kwenye final third anafanya vizuri sana kutengeneza nafasi nyingi, anaingia kwenye box mara nyingi sana. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao tunatakiwa tuwaangalie sana katika kipindi hiki ambacho tunaenda katika game week 5. Mchezaji mwingine ambaye ni mzuri ni Julian Alvarez. Bana huyu bana ni striker pale Man City, na tunavyoona injury ya De Bruyne, Yeye amekuwa akitumika sana na hadisappoint kwa kweli. Amekuwa akitoa pointi nyingi. Game iliyopita ametoa pointi 14. Na inakuwa predicted games zinazofuata, na kuna game na West Ham, kuna game na Nottingham Forest, kuna game na Wolves, ndio games zinazofuata. Ni mchezaji ambaye tunaamini ataweza kufanya vizuri sana. Alianza na price ya 6.5 lakini sasa hivi ana 6.7. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao wanaonyesha wataweza kufanya vizuri zaidi. Kwa wale ambao wanataka striker mpya katika timu zao, striker kumwangalia ni Julian Alvarez. Huyu ni striker ambaye anaweza akakupa pointi extra pale ambapo anakuwa pembeni ya Erling Haaland, kwa sababu magoli anaweza akaassist akafunga goli moja, wanapeana assist na kufunga magoli yeye na Haaland, japo anapata nafasi chache, lakini bado ana uwezo wa kupatia point. Kama tunavyoona sasa hivi kidogo pointi zinapatikana kwa manati sana kwa mastriker pale Uingereza. Lakini mchezaji mwingine ambaye tunatakiwa tuweze kumweka katika jicho la tatu ni Solly March. Jamani, huyu uchezaji wake ni mzuri sana anapokuwa na Brighton. Na ni mmoja wa wachezaji ambao kuna game wiki hapa atakuja kupiga tena pointi zingine 14, 15, 16, yani zitakuja kupatikana point kama hizi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kutafuta midfield ambaye anakuwa ana price ambayo kidogo ni ndogo, unaweza ukamchukua Solly March kwa sababu sasa hivi ana paundi milioni 6.6. Kwa hiyo bado yuko kwenye price range ambayo ni nzuri. Kwa hiyo unaweza ukamtumia huyu. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalia kwenye midfield zako, kama unaona kuna mtu una umuelewi unataka kumbadilisha, March ni mmoja wa wachezaji ambao unaweza ukawatumia. Tofauti na game ngumu ambayo inakuja na kukutana na Man United, lakini ana game zingine ambazo ni nzuri kama game ya 6 anakutana na Bournemouth, game ya 7 anakutana na Aston Villa ambayo bado ni game ambayo iko vizuri, kuna uwezekano mzuri wa kupata magoli. Kwa hiyo Solly March ni mchezaji ambaye ni mzuri. Kama una midfield ambao unaona humuelewi katika timu yako, basi unaweza ukamtumia Solly March. Hao ni wachezaji watano ambao nimekupatia ambao ni wachezaji wazuri wa kuwaangalia katika game week 5. Akiwemo Erling Haaland, Udogie, akiwepo Heung-min Son, akiwepo Julian Alvarez pamoja na Solly March. Tunakwenda sasa kwa wachezaji ambao wanapata point kwa sasa hivi, lakini sio wa kwenda nao kwa haraka haraka, kwa sababu ni wachezaji ambao wanaweza wakakutenda wakati wote. Kwa hiyo tuwape kwanza muda, tuwape muda waweze kuonyesha ni kitu gani walichonacho kwenye miguu yao. Mmoja wa wachezaji hao ni Edward wanamuita, ni mchezaji wa Crystal Palace. Huyu ni striker ambao game iliyopita alichukua pointi zake 13. Kwa watu wanaweza wakatamani kumkimbilia, lakini sio mchezaji wa kusema mtakao mkimbilie. Japo anaonyesha matumaini, lakini tumpe muda kidogo, kama tulivyokuwa tunampa muda au nini, basi na yeye tumpe muda tuweze kuona ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya. Ni striker ambaye ana price range ambayo ni nzuri ya paundi milioni 5.5, lakini tumpe muda kwanza kidogo, tuone atafanya kitu gani. Na mchezaji mwingine ni Joachim Andersen. Huyu ni mchezaji wa Crystal Palace, pia ni defender pale Crystal Palace. Game ya Wolves alipata point 1, lakini game ya nyuma alipata point 11 ambayo watu wengi sana wakawa wanamkimbilia. Lakini jamani, kama unavyoona pointi zake zinatofautiana sana. Kwa hiyo sio mtu wa kumtegemea sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni defender ambaye unaweza ukamsubiri kidogo kuona huko mbeleni atafanya nini, lakini sio wa kumkimbilia. Japo naona watu wengi wanamkimbilia, wamchukue wamweke kwenye timu zao, na kuna wengine tayari washamweka katika timu zao, lakini ni moja ya madefender ambao hatutakiwi kuwa nao kwa muda huu wa sasa. Mchezaji mwingine ambaye naona watu wanamkimbilia sana ni mchezaji wa West Ham, ni James Ward-Prowse. Huyu bana watu wanamkimbilia kwa sababu games zilizopita hizi amefanya fanya vizuri, amechukua point zake 9, amechukua point zake 6, akachukua point zake 7. Ni midfield mzuri kwa kweli. Lakini bado sidhani kama kuna haja ya kumkimbia. Bado kuna midfielder wengine ambao ni wazuri zaidi yake yeye na wanaweza wakakupa Matokeo mazuri zaidi ambayo yanakupatia James Ward-Prowse kwa sasa, kwa sababu point anapata ndio, kwa sababu anatumika sana kwenye set pieces na vitu kama hivyo, lakini kuna game ngumu sana zinakuja mbeleni, anakutana na Man City, wanakutana na Liverpool. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza kuwa naye katika timu yako na bado asikupe matokeo mazuri sana. Kwa hiyo tusimkimbilie sana, tumpe muda tuangalie jinsi time inavyozidi kwenda. Tunaweza tukampa nafasi huko mbeleni, lakini kwa sasa tumpe muda kidogo tuone nini atakuja kufanya hapo mbeleni. Mchezaji mwingine huyu niliwaambia hata game wiki iliyopita kwamba jamani, twendeni taratibu. Darwin Núñez. Huyu bwana watu walikuwa wanamkimbilia, wanaona amepiga goli 2 pale game ya Newcastle, wakaona kama anaweza akawapatia pointi nyingi sana. Na game iliyopita pia akachukua pointi zake 8, lakini ni moja ya mastriker ambao tunahitaji kuwatizama kwanza kabla hatuja wa trust moja kwa moja. Ni striker ambaye anapata nafasi nyingi, lakini kwenye kuzitumia inakuwa ni ngumu. Japo Liverpool wana game nzuri kidogo zinazokuja, ila tumpe at least game wiki moja tuone mikimbio yake, performance yake itakuwaje, then sasa hapo unaweza ukafanya decision ya kumchukua kumweka kwenye timu yako, kwani atakuwa amesha prove vya kutosha kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao unaweza ukawa nao katika timu yako. Kwa hiyo Darwin Núñez naye ni mchezaji kidogo wa kusubiri kidogo, tusimkimbilie kwa haraka ili tuweze kuona ni jinsi gani atafanya katika game zinazofuata. Mchezaji mwingine ni Dominic Solanke. Huyu ni kijana ambaye ametoka pale academy ya Manchester United. Dominic Solanke game iliyopita akachukua pointi zake 7, game na Liverpool alichukua pointi 5, game na West Ham alichukua pointi zake 7, game na Tottenham alichukua pointi zake 2. Kwa hiyo watu wameona kwamba ana consistency fulani, kwamba ana uwezo wa kukupa pointi at least 7, 5, tofauti na Nicola Jackson ambaye anakupa pointi 1, lakini tumpe muda kidogo kwa sababu ana game tatu zinakuja ambazo zote ni tough. Wana game wanacheza na Chelsea, wana game wanacheza na Brighton, wana game wanacheza na Arsenal. Hizi game zote ni tough. Kwa hiyo tumwangalie katika game hizi, kama ataweza kuperform basi tunaweza tukampa nafasi katika game zinazokuja ambapo atakuwa anakutana na timu ambazo zinaendana na kaliba ya timu yao. Kwa sababu kwa sasa hivi kidogo game ni ngumu, lakini mbeleni hapo tukiangalia kama game week 8 watakutana na Everton, watakuwa na Wolves game week 9, game week 10 watakutana na Burnley. Kwa hiyo tunaweza tukamtarget kumwangalia katika game week 5 na 6 na 7, alafu tukamtumia labda kwenye game week 8, 9 na 10. Tuangalie performance yake, alafu tutaona nini kinaweza kikatufaa. Hapo nimekupa wachezaji wako watano ambao ni wa kuwapa muda wa kuwaangalia, akiwemo Edouard kutoka pale Crystal Palace, Anderson kutoka pale Crystal Palace, huyu ni defender, James Ward-Prowse kutoka West Ham na huyu ni midfield, lakini Darwin Núñez kutoka pale Liverpool, huyu ni striker, pamoja na Dominic Solanke pia naye ni striker. Kwa hiyo tuwape muda jamani, tuone watatuofa kitu gani. Tukishawapa muda kidogo tutajua nini tunaenda nacho. Na kama nilivyokuambia, mwezi huu tumedhaminiwa na Area Code 255. Hawa bana ni mabingwa wa masoko kwa Dar es Salaam hii. Kama mtu anatafuta agency ya kumfanyia masoko katika kampuni yake, hawa bana ndio watu ni hatari. Yaani mpaka mimi nikwambia ni hatari, basi ujue ni hatari kweli kweli. Na mwezi huu wana package yao wanaenda nayo inaitwa Startup Kit, inaenda kwa milioni 1.5, lakini milioni 1.5 hiyo unapata vitu vyako vyote ambavyo unahitaji kwa ajili ya kuanza biashara. Wewe unachokuja tu na idea, unataka biashara aina gani, wanakufanyia logo, wanakufanyia website, wanakutengenezea business card, wanakutengenezea company profile, wanakuprintia, yani wana vitu kibao. Cha msingi wewe nenda pale kwenye page yao utaona vitu vyao vingi ambavyo wameviweka. Wanapatikana, ukiingia kwenye website unawakuta, ukienda kwenye Instagram unawakuta, wako katika platform zote. Hawa bana ni mabingwa. Kama nilivyokuambia, mabingwa wa masoko, wanafanya vitu vingi sana. Pitia katika peji zao utaona. Na mwezi huu wanatoa ofa kwa mtu mmoja kutoka FPL Swahili ambayo wataweza kumfanyia chochote ambacho anahitaji katika kampuni yake bila kumchaji pesa yoyote. Cha msingi ni kwenda kwenye platform zao, waambie nini unataka kukifanya, then Kuja na mtu mmoja na tutamtaja hapa ambao wataenda naye kwa ajili ya mwezi Septemba, ambao watamfanyia package hii for free. Lakini wengine wakihitaji package hii inaenda kwa 1.5 million. Lakini kama pia una mambo yako ya kimasoko unahitaji katika kampuni yako, waone watakufanyia vitu vyao ambavyo ni vya msingi zaidi. Na kwa mshindi wa kwanza ambaye atapatikana katika mwezi Septemba, wao watampatia shilingi 50,000. Atapata trophy yake kutoka FPL Swahili, lakini watampa shilingi 50,000 kidogo kuongeza pale nyanya nyumbani, au kuongeza vocha, chochote ambacho wataweza kufanya kwa pesa hiyo. Mshindi wa pili na mshindi wa tatu watachukua jezi kama kawaida, na tutawaona hapa hapa katika kipindi chetu cha FPL Swahili. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Ramadhan Mwanana na kuambia bye bye.